Waziri wa mambo ya kigeni wa Austria anasema ikulu ya Kremlin inazidi kupata ugumu wa kuendeleza vita vyake dhidi ya Ukraine kwa sababu kadhaa, ikiwa ni pamoja na hasara kubwa na hali mbaya ya kiuchumi, anasema waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Austria. Waziri huyo anasema jambo moja liko wazi, Ukraine inataka amani lakini Urusi haitaki. Kama Putin angependelea amani kweli, angeanza mazungumzo ya kusitisha mapigano hivi sasa, alisema. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo mkuu wa Austria, rais wa Marekani Donald Trump alihudumia Crimea kwa ajili ya Putin kwenye sinia la fedha na pia akafutilia mbali wanachama wa NATO wa Ukraine, walakini Putin anaendelea kupigana vita vya uharibifu. Urusi inakabiliwa na hasara kubwa. Wakati fulani majeneza yataanza kulundikana. Ongezeko la hali hiyo ya janga la uchumi litaikumba Kremlin na itapata ugumu zaidi kuendelea na vita hivi, aliongeza. Meinl-Reisinger pia alibainisha kuwa Rais Vladimir Putin wa Urusi anajua atakimbia na ndio maana anaendeleza vita hivyo kwa nguvu ya kikatili. Hata hivyo, taarifa zingine za Betty Meinl-Reisinger anasema alitoa wito wa mijadala ya wazi kuhusu uwezekano wa nchi yake kujiunga na NATO. Alieleza kuwa kutoegemea upande wowote hakuhakikishi tena usalama wa Austria. Meinl-Reisinger aliongeza kuwa Austria tayari kiutendaji imeondoka kwenye dhana ya jadi ya kutoegemea upande wowote na inatoa mchango mkubwa wa usalama wa Ulaya katika kukabiliana na tishio la Warusi. Hata hivyo, moja kati ya kile ambacho watu wa Ulaya wanaamini ni kwamba kuweka vikwazo dhidi ya Urusi kutasaidia katika kuhakikisha Urusi inarudi mezani na kutengeneza mazingira ya ushindi kwa Ukraine. Ndicho ambacho watu wa magharibi wanaamini. Lakini pia moja jambo jingine ambalo wanaona litakuwa sahihi wakati huu ni kutengeneza mazingira ya kuitenga Urusi kama ambavyo walifanya miaka 3 iliyopita, jambo ambalo lilionekana halikuleta matunda. Urusi inajiamini na inaona ina washirika wengi, na hata katika kipindi cha miaka 3 iliyopita iliendelea na mapambano licha ya kukutana na vita vingine vya kiuchumi, lakini uchumi wake haukuyumba kama ambavyo wachambuzi wa masuala ya kiuchumi wanavyoeleza na jinsi Urusi yenyewe inavyoeleza kutokana na hali ya uchumi uliopo ukitofautishwa na ule wa nchi za kimagharibi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.